Mkiona katika mchezo wa leo dhidi ya Dodoma mnapata alama tatu. Una kipi cha kuzungumza katika mchezo huu wa leo?
Ya kitu cha kuzungumza kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo ya alama tatu na magoli mawili. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Sio malengo yetu kupata magoli mawili. Ila plani ya Dodoma Jiji walikuja kwa ajili ya kupoteza muda. Kila muda wanajiangusha kama Waarabu. Kwa hiyo imewasaidia kuto kufungwa magoli mengi. Lakini kama wangecheza mpira wa kupishana walikuwa wanapigwa goli zao tano na kuendelea. Ila tunachoshukuru yote kwa yote tumepata matokeo.
Mmeshinda, mnakaa kileleni, alama sita mnazo pale juu. Unadhani huu ndio moto ambao Simba wameshaanza kwa aina hii
Ya sisi ndo tumeshaanza, gari ndo limeshawaka hatua kwa hatua. Sisi lengo letu kurudisha mataji yetu yote matatu ambayo tumeyapoteza ndani ya misimu miwili. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tushaanza na ngao na mataji yaliyobaki yote yatarudi ndani ya Simba Sports Club.
ndani ya Simba? Mchezo umeuona na wengi anazungumzwa, mengi anazungumzwa kwamba Simba inashinda, lakini mashabiki kama hamridhiki na jinsi Simba inavyocheza. Kwenye mchezo wa leo umekiona hicho ukilinganisha na michezo ya Ngao ya Hisani na mchezo ambao mlicheza mkashinda dhidi ya Mtibwa.
Ya mimi nilizungumza toka mapema kwamba Simba kama Simba ndo kwanza gari limeanza kuwaka, haliwezi likawaka kwa spidi, lazima liwake taratibu. Leo ina maana umeona tumecheza kwenye uwanja mzuri, mpira unatembea. Ila kikubwa leo hakukuwa na spidi ya mchezo kutokana na timu pinzani. Wameingia kwa ajili ya kupoteza muda. Kwa hiyo muda wote wanapozesha mpira. Huwezi kupambana wakati mwenzako anacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo tumecheza hata mpira umeonekana tofauti na mechi mbili zilizopita. Kwa hiyo Simba sasa inakuja tunapapahitaji. Ya.
Mtani wako kashinda naye kule kimataifa.
Huko wewe mwache chini washakutana matenganyasi ya wote. Hao si nimekwambia hao watoto wa nini hao yatima? Hao watoto yatima wamekutana wote. Kwa hiyo acha washinde tu. Lakini mule hamna timu mule.
Wanakuambia huu mwaka wao wa kuandika historia mpya katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kama Simba inaishia robo finali kila msimu.
Kama ni mwaka kuandika historia mpya ungeandika msimu ulioisha na ungeandika msimu ule uliopita tena nyuma, lakini wameshindwa, wamedondokea shirikisho. Na mwaka huu kile kichaka kimechomwa moto. Kwa hiyo kama hawajui wajue kwamba kichaka hakipo. Wakipambana huku wakishindwa, wakirudi wanasuka mikeka. Shughuli haipo. Ya, kwa sababu wana miaka 25 mpaka sasa toka mwaka 98 hawajawahi kugusa makundi klabu bingwa. Sasa leo hii wanasema kwamba wanaweza wakafanya makubwa kwa kipi? Wameacha wachezaji wamechukua mashoti. Sasa mashati yanapeleka wapi? Wameacha wachezaji wanunua mashati. Tena mashati yenyewe 200 200 ya mtumbani yale.
Tuseme
Hamna wachezaji mule. Ndio ni kuahidi hamna wachezaji. Wewe forward anategemewa Mzinze, kuna timu tena hapo?
sasa ndio timu ambayo iliwasumbua kwenye Ngao ya Hisani pale Tanga.
Haikutusumbua sisi. Unajua kuna kucheza mpira alafu kuna kupata matokeo. Wao wamechezea mpira, sio kupata matokeo. Mechi inaisha on target wapige mashuti mawili utasema wamecheza mpira. Hao walikuwa wanarukaruka tu pale uwanjani, lakini mwisho wa picha sisi tumechukua kitu muhimu tumeweka kabatini, sasa hizi tunaendelea na vitu vingine. Yeah.
Bwana Moses Phiri alikuwa anaimbwa sana kama hayuko sawa na Simba, mara hana furaha. Bwana leo kaingia kaweka chuma cha pili bwana. Vipi yale maneno kwa wana Simba? Vipi bwana? Ilikuwa inatokea wapi yale?
Kiu ya wana Simba Moses Phiri tunamfahamu vizuri. Kuna mchezaji mimi katika maisha yangu sitomsahau. Huyo mchezaji nadhani atakuwa amepania kuwaumiza wachezaji wa Simba. Huyu mtoto wa Abdulaziz Makame. Alimuumiza Shomari Kapombe kule Lindi. Tukategemea kwamba tulikuwa kuelekea kwenye mchezo wa dabi tungemkosa, kwa bahati nzuri tukampata. Tukawa naye, lakini amekuja kufanya tena hivyo akiwa Kagera. Ametokea sabu, amekuja kuja kumuumiza Moses Phiri, tunamkosa mpaka msimu unaisha. Moses Phiri hajacheza tena kwa kiwango chake kile. Amesimama kwenye goli zake 10. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Moses Phiri amerejea, na kocha alikuwa hataki kumpanga, lakini leo amempanga, amemuonyesha kitu. Alikuwa anaondoka na goli 2 plus. Yeah. Alikuwa anaondoka na goli 2 leo. Sema ndio hivyo tu kwamba hakuwa makini kwenye nafasi ya pili. Lakini angetulia kwa anafunga goli rahisi kabisa. Lakini naamini kwa mchezo unaokuja kocha atamwanzisha na atafanya makubwa zaidi msimu huu kuliko msimu uliopita.
Luis Jose Miquissone.
Ya, amerudi nyumbani. Ndio maana siku ile siku ya tamasha kuna mtu kwa mapenzi akaingia akaenda kumkumbatia. Tukutoe, akasema mnitoe na huyu nisitoke peke yangu. Si uliona lile tukio? Maana yake kuonyesha kwamba Luis amerudi. Amekweli amenenepa, lakini siku hadi siku mwili unaendelea kupungua kwa sababu ni mazoezi makali anafanya. Mwili unaendelea kupungua. Alikuwa analipwa hela nyingi afu afanye kazi inayotakiwa. Ya. Kwa hiyo naamini kwamba msimu huu na msimu unaokuja hii Simba itakuwa ya balaa. Sisi hatujasajili kwa ajili ya ligi kuu. Tulisema mapema, tumesajili kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, na mwenyewe umeona wachezaji wanajiangusha. Wa Dodoma Jiji maana wanamaanisha wangetaka kupishana walikuwa wanakula goli 10 kama kawaida. Sasa wao tunasema ni 9, lakini kuna mtu atapigwa hizi goli 10. Ipo siku.
Bwana, shukrani.
Asante sana.